Sasa ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura kuanzia mstari wa 3 kuendelea, mstari wa 3 kuendelea, anasema hivi: ndipo wanawake wawili makahaba wakamwendea mfalme, wakasimama mbele yake, na mwanamke mmoja akasema, bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tulikaa katika nyumba moja, nami nilizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa. Na sisi tulikuwa pamoja, hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili tu. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia. Akaondoka kati ya usiku, piga mstari hapo, kati ya usiku akamuondoa mtoto wangu bavuni pangu, mimi mjakazi wako, nilipokuwa usingizini, akamweka kifuani pake, na mtoto wangu mwenyewe aliyekuwa mtoto wake mwenyewe alikuwa amekufa, akamweka kifuani pangu. Nilipoondoka asubuhi nionyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipotazama sana, kumbe sio mtoto wangu niliyemzaa. Ndipo yule mwanamke wa pili akasema, sio hivyo, bali mtoto wangu ndiye aliye hai na mtoto wake ndiye aliyekufa. Bwana asifiwe sana. Akasema na mwenzake akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wako ndiye aliyekufa, mtoto wangu ndiye aliye hai. Ndipo aliposema mbele ya mfalme. Bwana asifiwe sana. Naomba nisiendelee sana kwa ajili ya muda, nikuonyeshe kisa hiki. Watu hawa walikuwa marafiki, na urafiki wao ukaunganika mpaka kwenye biashara ya ukahaba. Wanajiuza. Wakakaa chumba kimoja, wakabeba mimba wote, marafiki hao. Inawezekana hata walikuwa wanashare bwana, mimi sijui. Lakini ilipofika wakati wa kuzaa, mmoja akazaa, mwingine akazaa siku ya tatu. Wakati wapo kwenye chumba kimoja, hakuna mtu mwingine, walikuwa wawili na watoto wao. Mwanamke mmoja akamlalia mwanae. Mungu atuhurumie sana. Akaamka katikati ya usiku, akabadilisha, akachukua mtoto aliyekufa akamweka kwa mwenzake, akachukua mtoto aliye hai akamweka kwake, alafu akatulia kimya. Waovu hufanya uovu wakakaa kimya kama hawahusiki, lakini wanahusika. Mama anaamka usiku, anatoa nyonyo anyonyeshe mtoto, anakuja, mtoto amekufa. Inawezekana usingizi ulikata, akaanza kutafakari, akaanza kuwaza, jamani, mwanangu kitu gani kilimuua? Mbona saa 7 niliamka usiku? Mbona alinyonya? Mbona nilibadilisha na pampers? Mbona nilimchekesha? Mbona alinichekea? Kitu gani kimemuua? Mwanamke akasubiri kuche. Bwana asifiwe sana. Wakati kumekucha, Biblia inasema ya kwamba akaangalia kwa msaada wa mwanga wa asubuhi ule. Akasema, mtoto huyu si wangu. Urafiki ukaanza kulegalega. Si wako, ni wangu. Kila mtu hataki maiti. Ni wa kwako, si wa kwangu. Ni wa kwako, si wa kwangu. Anapenda mwenzake awe na huzuni, awe na msiba, awe na kilio. Ni roho ya wivu. Wivu ni mbaya. Akawaza, huyu rafiki yangu, yani yeye na mtoto anyonyeshe, wangu nikazike? Hapana, sikubali. Akaamka katikati ya usiku. Mungu atuhurumie sana. Kuna mahali umelala wewe, usingizi wa kiroho ukapitiliza, kuna vitu vikapandwa kwako. Kwani nikuulize swali, wewe ulizaliwa ukiwa na sukari? Wewe umezaliwa ukiwa na pressure? Umezaliwa na kansa? Umezaliwa na macho mabovu? Hapana.
Ilibadilishwa hatima ya mtu. Hatima ilibadilishwa. Lakini wakati unazaliwa ulikuwa na sukari level tu, ulikuwa una ugonjwa wowote, lakini leo miguu haiamki. Adui amekuja katikati ya usiku akapanda vitu hapo, na wewe unakubali, unasema ni mpango wa Mungu tu. Ukifika miaka 50 sukari ni lazima. Sio lazima kwa mwana wa Mungu, kataa. Mwanamke yule akasema sikubali msiba, sikubali maiti. Mwanangu nilichekea hapa, nilimbadilisha nepi, nilimchekesha mwanangu, leo amekufa, sikubali. Bwana asifiwe. Mwanamke akakataa. Asubuhi akaangalia kwa msaada wa mwanga wa asubuhi, kwa msaada wa neno la Mungu, akasema huyu si wangu. Bwana, twende kwa mfalme. Mfalme ana neno la mwisho. Wakaenda kwa mfalme. Aliyefiwa na mwanae ana huzuni, moyo unauma. Jamani, mwanangu nilimzaa mimi, hata baba yake simjui. Wakati wa mimba nilikula udongo, nilikula karoti mbichi, nilikuwa nakula vitu vya ajabu ajabu. Jamani, nilitafuna mimi mchele natia kwenye kikombe natafuna. Leo amekufa, sikubali. Usikubali kila kitu wewe, kataa. Kataa kwa jina la Yesu, kataa. Yule ambaye ndio halisi mwanaye amekufa alikuwa na ujasiri. Kwa mfalme, twende. Twende, twende, kwani twende, twende. Kwani nini? Unitishi, twende. Maana ana uchungu wake, amekufa, anataka wakose wote. Hiyo roho ya kukosa wote, shika moto kwa jina la Yesu. Kamata moto, kamata moto, kamata moto, toka kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kwenda kwa mfalme pale, wameongozana. Yule akachukua mtoto wa mwenzake yuko hai, amemshika. Ule mfu kashikwa na yule mama ambaye mtoto wake yuko hai. Roho inamuuma tu. Jamani mwanangu, mwanangu jamani, mbona hakufa? Mbona huyu sio wangu? Twende kwa mfano, twende. Unajua kuna watu wana ujasiri wa kishetani. Ujasiri wa kuzimu kuanzia leo. Shika moto, shika moto kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ujasiri wa kipepo.
Kweli.
Twende, twende. Yule aliyefiwa na huzuni. Sasa mfalme, mimi na mwanamke huyu ni makahaba. Tulifanya kazi ya ukahaba. Si rahisi kahaba kukiri ni kahaba. Yule alitaka uponyaji wa ndani kwanza. Uponyaji wa ndani ni wa muhimu, wa ndani. Akaungama, sisi tulikuwa makahaba na huyu mwenzangu. Mwenzangu akazaa na mimi nikazaa. Lakini naamka asubuhi nakuta mtoto. Mtoto sio wangu huyu mfalme, ni wa kwake. Hapana, wewe ndio wako. Ujasiri wa kishetani. Mfalme akaangalia, akasikiliza pande zote mbili. Akasema hiyo eneo dogo tu, upanga utaamua. Bwana asifiwe. Upanga utaamua. Yule ambaye alikuwa ana maiti yake, ni bora tu mfalme upanga uamue. Huyo ni Bwana. Huyo ni Bwana, upanga uamue. Mwenzake akasema, Mungu wangu, sijui ni uamuzi gani utakaotoka juu ya mtoto wangu, sijui anaugua analia, sijui mfalme atafanya fanyaje. Yule mwingine macho makavu. Ndivyo watu ambao sio waaminifu kwa Mungu walivyo, macho makavu, kama sio yeye, kama hahusiki, anajikausha. Ni wewe unahusika, Roho wa Mungu sana kushuhudia ni wewe. Mfalme akasema, weka mtoto hapa. Basi chukua nusu na huyu nusu. Yule ambaye hana mtoto bora Tukose wote, bora. Upanga ulivyonyanyuliwa, sijui mwanamke mwenye mtoto alifanyaje, lakini mfalme akanotice kwamba mwenye mtoto ni huyu hapa. Alionyesha uchungu, alionyesha kulia, kuomboleza. Bwana asifiwe. Mfalme akasema mtoto apewe huyu hapa. Yule mnafiki akawekewa maiti yake aondoke nayo akazike mwenyewe. Bwana asifiwe. Upanga ni neno, likisimama katikati, aliye wa Bwana atajulikana, aliye wa adui atajulikana. Hata akijikaza, hata akivumilia, havitavumilika, maana vimetoka juu. Upanga ukitoka juu hautavumilia wewe, hautavumilia upanga wa Bwana. Skata makareba kata ya bakaya makata. Bwana asifiwe. Ndio.